Na hayo ni kwamba tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imeionya serikali kuu na zile za kaunti dhidi ya kutumia janga la mvua ya El Nino inayosubiriwa kuanza mwezi huu kufyonza pesa za umma. Afisa mkuu wa tume hiyo Twalib Mbarak amewataka maafisa wanaohusika na uhasibu kuhakikisha kwamba wamefuata taratibu za kutoa kandarasi, akisema kwamba watawajibika binafsi endapo pesa za umma zitafujwa. Haya yanajiri huku serikali ya kaunti ya Nairobi ikikaza kamba ili kujiandaa kukabiliana na athari za mvua hiyo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Seth Olale.
Wafanyikazi wa serikali ya kaunti ya Nairobi wako kwenye harakati za mwisho za kuondoa takataka kwenye mitaro katika maeneo ya Pumwani na Eastleigh. Shughuli hiyo inapigwa jeki na mashine maalum kutoka kwenye lori hili lenye uwezo wa kufyonza maji taka. Ni shughuli ambayo imekuwa ikiendelea kwa jumla ya wadi 17 jijini Nairobi, ikiwemo Mathare, Kibera, Waruku na Mukuru. Lengo ni kuzuia wakazi 200,000 kutokana na athari za mvua ya El Nino. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa dharura na majanga Bram Simiyu, matayarisho dhidi ya mvua ya El Nino yamekamilika kwa 70%.
The feedback that we have so far is that we're at least 60-70% done in terms of identifying, and making interventions in most of the hotspots.
Kuna jumla ya wafanyikazi 3,000 katika kaunti ya Nairobi na ambao wanahakikisha kwamba wanaweka mikakati ili kuzuia mvua ya El Nino kuathiri wakazi. Hata hivyo, tume ya kukabiliana na ufisadi EACC imeona kwamba mikakati yote lazima iwe kulingana na sheria. Sana. Afisa mkuu wa tume ya EACC Twalib Mbarak ametoa onyo kwa serikali kuu na zile za kaunti kuhusu kuendeleza ufisadi kupitia mikakati ya kukabili mvua wa El Nino. Tume ya EACC ikiapa kuwachukulia hatua wasimamizi husika wa miradi za kudhibiti mvua wa El Nino iwapo pesa za umma zitafujwa.
I can confidently say that we've complied with the best practices when it comes to procurement of the supplies and the material that you require for this particular exercise.
Kulingana na mtabiri wa hali ya hewa, mvua wa El Nino inatarajiwa kuanza katika wiki ya pili ya mwezi huu wa Oktoba katika maeneo mbalimbali. Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Na tukiangazia mengine ni kwamba muungano